Kusema kweli umepata majembe, umepata wasaidizi katika changamoto yako. Taasisi ya Afya ya Mirembe katika kupeleka elimu kwa jamii kwamba ina wajibu wa kuja kutatua changamoto zinazokukabili katika taasisi yako. Unajua siku zote Waswahili wanasema kuwa kuna msemo wanasema hiari hiari inashinda utumwa. Na ndio maana hata katika dini la msingi mtu awe amekubali yeye mwenyewe, huyo ndio Mwenyezi Mungu anampokea matendo ya mtu aliyekubali. Lakini ukilazimishwa, Mwenyezi Mungu hakupokei, sababu hakuoni kama uko tayari. The Boost wako tayari kukusaidia, watafanya kazi kuliko punda. Na kwa kuwa ni vijana, basi tuwaombee Mungu sana ili waweze kufikia hili lengo la kuisaidia taasisi ya afya ya akili. Ya kusema yako mengi sana, muda hautoshi, lakini pia isiwe ni siku moja. Siku moja huwezi ukasema yote ukafanya yote, itakuwa na wewe una tatizo la afya ya akili. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Manake watu wengine wanaweza kuwa wanasema huyu mufti mwenyewe ndio huyu, mbona sura zenyewe mtu akawa anajitathmini, mimi ndio nina akili kweli au huyu ndio mufti? Mimi ninamkaimu Mheshimiwa Mufti, sio mufti, lakini nimekuja hapa kama mufti. Mheshimiwa Mufti yuko UK, amekwenda huko kwa majukumu ya kikazi, amealikwa huko. Nadhani wengine kama mnaweza mkamwona kwenye mitandao. Kutokana na umuhimu wa hii jumuiya ya The Boost, akasema hapana, siwezi kuwaacha hivi hivi vijana hawa, nitawapelekea mtu ambaye atakwenda kuniwakilisha. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti, lakini hapa sikuvaa viatu vyake vyote, lakini japo nusu nimevivaa. Kwa hiyo wala msiwe na shida, taasisi hii au jumuiya hii au NGO hii leo inazinduliwa na Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakri bin Zubeir bin Ali Mbwana. Ndiye anaizindua The Boost leo, na ninasema The Boost imezinduliwa.
Niwaambie, Mheshimiwa Mufti amenituma niwaambie kwamba mmemgusa sana. Narudia kusema, amenituma Mheshimiwa Mufti nije niwaambie kwamba mmemgusa sana, na anatamani lau kama vijana wa Kitanzania wote wana kaliba kama yenu. Matumaini yake yangelikuwa makubwa sana katika kutatua changamoto zinazoikabili jamii hii. Mheshimiwa Mufti hivi karibuni amezindua secretariat. Ameunda secretariat ambayo ameipa jukumu la kufanya utafiti kuhusu kukithiri kwa uvunjikaji wa ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi kwa kiwango ambacho huwezi ukategemea au ukatarajia. Hilo jambo limemshtua sana, akaona isije kuwa taarifa anazoletewa ndani yake hazina afya. Hebu niunde secretariat ambayo itafanya kazi Tanzania nzima kufanya utafiti juu ya suala hili la kukithiri uvunjikaji wa ndoa. Mwisho wa yote akae sasa yeye na wataalamu mbalimbali wakiwemo wataalamu wa afya ya akili, wana saikolojia, wana sheria, watu wa sheria, wanasiasa na makundi mbalimbali ya kielimu, wanataaluma, waweze kumshauri Mheshimiwa Mufti nini kifanyike sasa baada ya hali hii ambayo iko katika jamii. Kwa hiyo aliposikia kwamba kuna vijana wamejitolea, wako tayari, wamejiorganize, lengo lao kubwa kusaidia jamii katika mambo mbalimbali ikiwemo swala zima la kuwa mabalozi wa kueneza elimu ya tatizo la afya ya akili. Hapo ndipo mlipomgusa. Akasema vijana hawa sio kuwaacha, na ni vyema sana sana wajaribu kuongeza ile network yao, wajaribu kutoa elimu zaidi ili waweze kujiunga na wengine, waone namna gani wao kama vijana katika umri wao wanaweza kuisaidia serikali katika kuziondoa changamoto au kuzipunguza katika jamii yao. Kwa hiyo niwaambie, The Boost mmemgusa sana Mheshimiwa Mufti. Amesema mimi nakwenda Uingereza, lakini nikirudi nitatengeneza siku nikutane na vijana hawa. Kwa kweli mnachokifanya mnakijua, hakuna wa kuwaelimisha zaidi ya nyinyi wenyewe. Na ndio maana mmefika mahala mkaona hapana, lazima serikali itutambue. Mkajiorodhesha, mkaenda kama ni Wizara ya Mambo ya Ndani au wapi, mkafika mahala mkawa mmekuwa registered katika masuala mazima ya kutoa mchango katika jamii hii. Mheshimiwa Mufti alipoingia tu madarakani kuwa mufti, aliingia na kauli mbiu inayosema jitambue, badilika, acha mazoea.
Hii ndio slogan ya Mheshimiwa Mufti, inaishi mpaka kesho kutwa, na wataalamu wengi wanataka kuiandikia slogan hii: jitambue, badilika, acha mazoea. The Boost imejitambua, imebadilika na inaacha mazoea. Kuna kauli ya Kiswahili inasema, ujana nusu ya wandawazimu. Jamii inasema hivyo, ujana ni nusu ya wandawazimu, yaani ni nusu ya mtu mwenye tatizo la afya ya akili. Lakini nyinyi hapana, nyinyi ni vijana ambao ni timamu na wala hakuna haja ya kujiuliza uliza, kuangalia kushoto kulia, hivi mimi zimekamilika au vipi? Kigezo ni hili jambo mnaloliendea. Kigezo ni huu uthubutu ambao mmeuonyesha. Mwanzo lilikuwa wazo, mmeishi na wazo hilo. Wazo hili aidha lilianza na mtu mmoja, wakaja wawili, watatu, mpaka mkafika 43, mkaona hapana, kila kitu lazima kiwe na kiongozi, kila kitu lazima kiwe na kiongozi, mkaunda uongozi mpaka mkafika serikalini, serikali ikawatambua, mkajiainisha kazi zenu mnazotaka kuzifanya, serikali ikaona ni kweli, ikawaamini na kuwapa cheti leo. Sasa unampimaje mtu huyu kwamba ana tatizo la afya akili?